Tulizaliwa tukiwa watoto wanane, na tukiwa watoto wanane, mimi ndiye last born. Na katika familia yetu sisi wote tumezaliwa na mama moja, lakini tuko na baba tofauti. Kwa hivyo sisi huwa tuna share mama.
Oh, okay.
Mimi ni mtoto wa single mother, kwa sababu mama yangu huwa anatupatia story ya kwamba alikuwa anaenda akifikiria ataolewa hapo, anapata mtoto.
Okay.
Kwa hivyo sisi wote tuko na different fathers. Na kwa sababu ya kuzaliwa katika familia ambayo iko na changamoto kama hizo, mama ako peke yake anatulea sisi wote. Hatukusoma sana, especially yule ambaye alifanikiwa kusoma sana alifika class 7, class 8, alifanya KCPE na ni mmoja kati ya watoto wanane. Na ninaweza kusema ya kwamba wakati wangu ulipofika kwenda shule, because hata mama yangu mwenyewe hajawahi ingia shule. Mama yangu hata jina yake, hata ABCD hawezi, hajawahi ingia shule, hakusomeshwa. Kwa hivyo mimi nililelewa katika msingi, mama yangu hata alikuwa anatusomesha akituambia, kama we utajua kuandika jina na ujue kusoma kibao, ili usiende usipelekwe mahali au hutaki kwenda. Kwa hivyo mama yangu alikuwa anatu encourage mimi na kusomesha ujue kusoma tu, ujue tu kule unaenda, usiingie gari na ujue inaenda wapi.
Ah, okay.
Kwa hivyo nilipata foundation ya we tu usome hiyo. Kwa hivyo hata wale wengine walisoma, mtu akielewa kusoma anawacha shule. Lakini mimi katika shule sikukuwa mwerevu. Mimi nilikuwa, naweza kusema nilikuwa mjinga, because tunajua ya kwamba nursery school watoto husoma 2 years, baby class na top anaenda class 1, but mi nilihappen kusoma 4 years na kwenda class 1. Nilihurumiwa na walimu juu ya kulia, because niliona wale tulianza na wao nursery wako class 3, nikapiga nduru na nikakimbia, walimu wakanihurumia na wakakubali niende class 1. Na vile nilienda class 1 nikarepeat tena class 1.
Hey.
Unaweza nikarepeat kwenda class 2. Sasa hiyo si kurepeat, nikaenda class 3. Vile nilienda class 3 kukawa na changamoto, mama hangeweza kutusomesha na vita za crashes.
Okay.
Ikabidi sasa my sister anichukue nikasomee kwake. Na vile my sister alinichukua juu sasa nilikuwa nimeenda class 2, nilikuwa nimeenda class 3. Wakati sasa nilienda kwa my sister kusoma huko, wakati nilipelekwa interview ya class 3, walimu wakasema huyu mtoto ni mjinga na pengine arudishwe class 2.
Ai. Aya. Eh.
Na my sister akaitwa akaambiwa huyu mtoto wacha aandike jina, na nikwambie ukweli singeweza kuandika jina, hata jina yangu, na niko class 3. Ikabidi sasa nirudishwe tena class 2. Haikuwa rahisi because wale tulianza na wao wamesonga sana. Hata nakumbuka nikiwa class, sasa baadaye nilienda nikiwa class 3, my sister akaona ni kama niko na changamoto, akaniahidia gift. Akaniambia ukipita nitakununulia gift. Na nikwambie nilikuwa motivated na gift.
Sasa hiyo ukiwa class 3.
Class 3. Akaniambia ukipita nitakupatia gift. Na sasa vile aliniahidia na ile gift ilikuwa inanivutia sana. Nilisikia naweza tamani hii gift.
Alikuambilia gift gani?
Okay, hii gift ilikuwa ni suruali ya ndani. Sikuwahi kuvaa underwear. Sasa wakati aliniambia ataninunulia hiyo kitu, gift ya ndani, nilifurahia na nikaamua kwenda mbele za Bwana na nikajiombea, nikaambia Mungu niondolee ujinga, Mungu nifungue mawazo. Na naweza kukuhakikishia Mungu alifungua mawazo yangu. Because wakati tulikuwa sasa nikienda class 4, mimi nilikuwa namba 3 kwa class, kitu ambayo hata walimu hawangeamini.
Wow.
Hata wote walisimama na wanafunzi ati ni Eliud amefika pale.
Na, lakini ni Mungu alinifungua mawazo because nilianza kuelewa mambo kwa wepesi na at least my sister alitimiza ahadi yake, na wakati aliniletea, wacha nikwambie, nilifurahia. Hata siku hiyo sikuvaa kitu ingine. Niliamua leo nataka in because hii gift sijaipata, na kuendelea hapo.
Ulikuwa unataka nini?
Si gift hiyo, underwear. Unajua ni kitu hujawahi, alafu unafurahia. Kitu ya kwanza motivation ilikuwa nimepita class, na sasa at least hata nikiulizwa kwani uko, ninaweza waelezea vile nimepita class. Na ikaendelea hivyo, nikaenda class 4, lakini wale tulianzia na wao walikuwa sasa wanaenda class 8 kufanya KCPE.
Ukiwa class 4.
Yeah.
Wow.
Na ilinivunja moyo because hao vijana wengine wanaenda, tunajua passage of right. Sasa unajua na we unabaki nyuma, hao ni vijana wa rika yako na
Sasa, kabla tufike hapa kwa passage of right, kuna siku moja nimesikia ukisema ulienda shule, mwalimu akasema ulitoka kwa monkey mpaka ukajiguza hapa ukasikia ni kama ulikuwa
Sasa umenikumbusha hapo nikiwa class 3, kabla sasa sijaenda kwa my sister, tukiwa kule nyumbani nikaenda nikauliza mwalimu because nilikuwa nina kwetu mahali tumetoka kuna monkeys nyingi sana. Alafu kuna wakati my brother alishika moja tukachinja tukakula. Sasa hiyo kitu wakati tukichinja ilikuwa inatuangalia, unaona inakaa mtu, lakini sasa nilikuwa nimesikia hata my brother alikuwa ananiambia alikuwa amependa sana, hata saa hii isipokuwa ni kama miaka kadhaa, alikuwa anapenda.